William Ruto. William Ruto.
One term.
DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
Tuko hapa watu wa DCP. Watu wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mama amekuja Mary Justus, Bahati constituency. Tumekuja kutembelea Ngodhe Wango. Ngodhe Wango. Tunawaambia watu wa DCP tumechanuka. Ona vitu tumekuja kutembelea mtu wetu. Mheshimiwa mpe.
Ataweza.
Ngodhe wa Ngodhe utaweza. Hii utamaliza next year.
Hataweza.
Eka chini.
Hii ni ya next year January.
Eka tu chini.
Boss wetu kuja, boss wetu kuja. Yaani DCP imekuja vitu mingi, bado zingine ziko kwa nyumba. Boss peana hii. Hii fruit kula mwaka moja.
Tutamletea free.
Watoto wetu, sisters wetu kuja.
Mtamle.
Kujeni mtamletea free.
Our sisters peana hizi. Hey, wanaogopa.
Don't come in.
Haya, ndio hizi hapa.
Peana hizo kwa good.
Ngoja. Hapa tumekuja watu wa DCP. Tumekuja kutembelea Ngodhe wa Ngodhe. Mlisema watu kama DCP hawezi tembelea mtu. Sasa tumetembelea Ngodhe wa Ngodhe, Ngodhe wa Ngodhe. Shopping ziko ndugu yangu, kula.
Sasa kukula na kulala.
Kula. Tishu umewekewa.
Unakula mwaka moja.
Kuna tishu yangu. Sawa, asanteni sana mama, tumeshukuru kwa wakati yako. Tunawaambia Mungu akujalie, Mungu ajalie DCP. Chama ni moja na tam ni moja. Sikiza ground. Asanteni sana.
Asanteni sana.
Mama ongea kitu.
Mama sema kitu. Mama lazima useme kitu hii.
Mama sema tu kitu kidogo tu.
Mi nitasema watu young people wakuwe na they know their rights, they know what they deserve and why we are voting. We should know why we want to vote for a change.
Kweli. Kweli.
A good leadership, it's not a politician. We need good leadership from now henceforth. Now watu wa Kibra, mjue whom you want to choose as your elected leader for next season.
Yeah. Kweli.
Ndio tuone kama they can come a change. Sisi wote tunataka job. So watu watupe job, si ndio? Na mimi nikienda bunge nitatetea maboys.
Asante mama.
Women power. Hapo.
One time.
One time.
DCP.
This is the ground.
Sikiza ground.
Na kwa hiyo nitawaita wenye tumekuwa nao, ninajua kama atapanga wakiwa na Jack Suba, tupange siku yenye tuta have a lunch watu wa Kibra wenye tuko hapa leo.
Asante.
Ndio.
Sawa hivyo.
Asante.
Sawa.
Haya.
Mwesh, before umalizie, I have my cousin here.
Ehe.
Amemaliza shule, ameniangalia huyu cousin yangu.
Ehe.
Kwa mkono mzuri.
He's a bright lady.
Ushatetewa.
Asante.
Another cousin of mine
Kwa mkono.
Ehe.
anaitwa Jeff. Na huyu ndio pia amenishughulikia upande wa usi.
Asanteni sana, asanteni sana.
Oh. Ah, asanteni kwa
Basi. Sawa.
Eh,
kutake care yake na
Haya.
karibu.
hiyo mambo tutaongea, si ndio?
Sawa. Haya, asante mama.
Sawa, asante.
Asanteni sana.
Pige shukrani kidogo.
Ngoja piga shukrani.
Ongoza ongea hapo.
Kama na nani wataongea na nyinyi.
Sawa.
With the time ni have to chat kidogo now, they give you feedback.
Sawa.
Mpe mic Goda apige shukrani.
Ngoja piga shukrani. Angalia, umeona DCP kwa aje utatoka?
Huko tutoki, beba mtu
Okay.
Tena nakuwekea, haina shida, ongea.
Nyonga. Okay, mi nataka tu ku appreciate. Nimeona sura mpya ambayo sikuwa natarajia inaweza fika, na pia wale walikuwa wanapiga midomo, mimi pia nilikuwa nimewapatia tu wapige hiyo midomo yao, because mimi at all sikuwa nimesema ati wakuje ndio wanisaidie. Hii ilikuwa ni kujitolea. Hakuna mtu alinituma kwenda kureceive Riggy G, hata Riggy G mwenyewe anijui, but in the name of God, and God knows that my friend, nilijituma mimi mwenyewe kwenda ku laki my friend from Mount Kenya.
Kweli.
Huh? That's why ni mazuri yametokelezea, yamekuja. Labda ilikuwa wanipige ndio mazuri yatokelezea.
Kweli.
God works in different ways.
Unaona?
Mungu anafanya kazi kwa njia tofauti.
So mimi Riggy G sijaanza kumsupport leo. Riggy G nimeanza kumsupport akiwa kwa government, hata before akuwe impeached. Ukiona clips zangu since akuwe kwa gava mpaka saa hii, akiongea video kidogo hivi Ruto ako tu na yeye bumper, yeye anataka kumnyonga, na wanajua kufa dereva kufa makanga. That's why tulisema ni one time, hakuna story ingine.
I want time.
One time.
Yeye ashuke, yeye pia ashuke.
Kweli.
Wale wanapiga mdomo TikTok wakisema Godha Mgodhe anaoza nini, nyi endeleeni, mdomo umepewa. There's nobody I'll respond. Mwingine ananiambia enda Jacaranda jitoe uchi, uone hiyo kidonda. Kama unataka kuiona kwetu si mbali, ni hapa. Just bring yourself, come and see it.
Kweli.
Yaani, hakuna mtu atakukatiza kuja kuona. So hiyo kuongea ujinga mnaongea huko, nyinyi nimewapea juu mko kwa 10 bila break na mmeparara hapo, mtaparara tu.
Sisi ni one time.
Na sisi mimi nawaambia before the end of this year, sisi hata ndio tutawatafutia kazi. Nyinyi mtatafuta.
Kweli, hapo sasa.
Kabisa.
One time.
I'm telling you for free. Nyi pigeni mdomo mkisema 10 bila break, tukikuja Jacaranda tunawapata tu na makala kwa mguu.
Kabisa.
Tukikuja Jacaranda mnabaia tu vijana bangi na nini? How do you call it? Na kuku za vienyeji, with the broiler.
Sisi hata hatutaki kupatia vijana kuku za broiler ama vienyeji. Sisi tunataka vijana wajue venye wanavuga hizo kuku ili wakuje wazikule zikiwa zimekomaa.
Asante.
So I can just tell Mwesh, mimi niko na wewe, unishonee sasa t-shirt ya DCP mzuri. Sasa nikipona ni kelele tu na wewe mpaka Nakuru.
Ziko ya kila mtu.
Kelele kelele. Unajua mimi nakuanga ya kelele. Nikipiga dunia mzima inasikia. So mimi niachie hiyo kazi, nishonee t-shirt na unipe kazi yako. Nakuru nipeleke, nitembee kila mahali unataka.
Asante.
Cause najua uko in and out, nipeleke na nitakuongelea mpaka dakika ya mwisho.
Haya, asante.
Thank you so much and God bless you. Regardless where you are. Kesho inshallah tukifika kwako, vingine nitaongea nikiwa
Asante. Asante sana.